Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Bana, winga mpya wa klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans Bernard Morrison ameendelea kutengeneza headlines kutokana na vile ambavyo alikuwa akivifanya jana, licha ya kuonesha uwezo mkubwa katika kucheza mpira wa miguu, lakini pia ameonekana kuwa ni kiungo muhimu sasa kunako timu ya klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, na siku ya jana akifunga bao la kwanza kwa mkwaju wa penalty, lakini pia akiweza kutoa assist katika bao la pili ambalo liliweza kufungwa na Yikpe na Mieng dakika ya 64. Mara baada ya kumalizika kwa mchezo huo, tetesi nyingi, taarifa nyingi zimekuwa zikitrend kuhusiana na Bernard Morrison, kuhusiana na manjonjo ambayo alikuwa akiyaonesha kwenye mchezo huo kati ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Tanzania Prisons. Lakini kwenye press conference baada ya kumalizika kwa mchezo huo, kocha wa klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans Luc Eymael akaweza kulizungumzia suala hili pale ambapo aliweza kuulizwa na waandishi wa habari kuhusiana na manjonjo ama mbwembwe ambazo anazifanya Bernard Morrison kunako kikosi hicho cha Dar es Salaam Young Africans, hasa kwenye mchezo wa jana dhidi ya Tanzania Prisons, na akaweza kusema kwamba ni vizuri kuweza kuwapa burudani mashabiki waliojitokeza na kulipa kiingilio chao. Wamekuja kuweza kupata burudani ya mpira, sio tu kufungwa kwa mabao, lakini pia burudani kama hizi ambazo Bernard Morrison anaweza kuzitoa katika mchezo wa mpira wa miguu. Lakini pia mbali zaidi akasema kwamba hawezi kufurahia kwa 100% kile ambacho anakifanya Bernard Morrison, japo anafahamu kwamba ni muhimu kwa mashabiki kuweza kufurahi, hasa ambao wanakuja wanaacha kazi zao, wanakuja uwanjani kuweza kuitizama klabu ya soka ya Yanga inapokuwa inacheza michezo yake. Kwa hiyo ni muhimu kwa mashabiki kuweza kufurahi, lakini kiufundi ama kiutaalam ama kimpira, sasa kama kocha anaona inatakiwa apunguze vile ambavyo amekuwa akifanya na anatakiwa afocus kwenye kutengeneza mipira ambayo itaweza kuleta magoli ama kuleta hatari katika lango pinzani. Hichi ndicho kitu ambacho alikisema kocha wa klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans Luc Eymael kutokana na performance ya Bernard Morrison, akimsifia kwanza na kuhakikisha kwamba anamuencourage kuendelea kucheza vizuri, kutengeneza mabao. Tumeshuhudia kwenye michezo miwili ambayo amecheza ndani ya kikosi cha Yanga akitoa assist 3 na kufunga bao moja. Ni kitu kizuri kwa mchezaji ambaye amekuja mapema tu na kaanza kuonesha zile cheche zake na kuwa ni mchezaji ambaye anaweza kuleta matokeo ndani ya kikosi cha Yanga. Lakini pia hizi mbwembwe sasa ambazo amekuwa akizionyesha inatakiwa kuzipunguza, kama mwalimu alivyoweza kusema, inaweza ikamlinda yeye, kwa sababu akiendelea hivi pengine mabeki wa timu pinzani wataanza kutengeneza zile chuki baina yake na kuweza kutaka kumchezea vibaya ili kuweza kumkata ngebe ambazo amekuwa akizionyesha uwanjani. Lakini at the end of the day inatakiwa yeye mwenyewe aangalie kipi ambacho ni bora kwake yeye na kwa klabu ya soka ya Yanga ambayo anaweza kuitumikia. Otherwise unaweza ukaja ukaumizwa ama ikatokea changamoto nyingine yoyote ambayo inaweza ikakufanya ukaikosti club, lakini pia ikakufanya uwe haujaleta matokeo sahihi ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo so far hichi ndio kitu ambacho amekizungumza mwalimu wa Yanga Luc Eymael kuhusiana na kitu ambacho alikuwa akikifanya Bernard Morrison kunako mchezo wa kombe la shirikisho kati ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Tanzania Prisons uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo topics zimekuwa zikitrend sana huko kwenye vyombo vya habari na mitandao mingi ya kijamii kuhusiana na kile ambacho ameweza kukionyesha, na watu wengi wamekuwa kila mtu akitoa mawazo yake kuhusiana na swala la Bernard Morrison na kile ambacho amekionyesha. Sasa ningependa na wewe kusikia mawazo yako, unazungumziaje manjonjo ambayo amekuwa akionyesha Bernard Morrison BM33 katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, hasa mchezo wa jana kati ya Tanzania Prisons dhidi ya Dar es Salaam Young Africans uliopigwa kwenye uwanja wa Taifa. Unahisi aendelee kuwafurahisha mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans ama unahisi kidogo apunguze mambo haya? Hebu niachie comment yako hapo. Tukiachana story hiyo, taarifa za kifo cha legendari wa ligi ya mpira wa kikapu pale nchini Marekani Kobe Bryant zimeweza kutoka alfajiri ya leo kutokana na ajali aliyopata katika helikopta aliyokuwa akisafiria Pamoja na watu wengine watano, na inasemekana watu wote watano walikuwemo ndani ya helikopta hiyo wamefariki dunia kutokana na ajali hiyo. Tumeshuhudia watu maarufu wakiweza kumpost ama kuposti taarifa hii, akiwemo Cristiano Ronaldo na watu wengine hapa nchini Tanzania kina Mohamed Dewji na wachezaji mbalimbali wa mpira hapa nchini Tanzania wameweza kupost. Kwa hiyo sio mbaya ukaacha comment yako hapo chini ya kumwaga Kobe Bryant.
Kufika hapo sina la ziada, gonga like kwenye video, drop your comment. I go by the name Azarali Azar Ali, and this is Azarsports. Muchas gracias.